Viongozi wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wanakutana mjini Harare, Zimbabwe katika kikao cha dharura ili kujadili mzozo unaoendelea kutokota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ufunguzi wa kikao hicho, katibu wa jumuiya hiyo alisema kuwa SADC lazima ichukue hatua zote zinazowezekana ili kurejesha amani katika eneo hilo la DRC. Vikosi vya kudumisha amani vya jumuiya ya SADC vipo ndani mashariki mwa DRC na vinaongozwa na vikosi vya Afrika Kusini. Tayari wanajeshi 16 wa kikosi hicho wameuawa katika makabiliano makali na M23 mjini Goma wiki hii. Haya yanajiri huku kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda likiendelea kupiga hatua ndani ya taifa hilo baada ya kuuteka mji wa Goma mapema wiki hii katika eneo la Kivu Kaskazini, na sasa wanaendelea na mpango wao wa kuingia Kivu Kusini. Na huko mjini Bukavu kwenyewe foleni za watu zimeshuhudiwa huku mamlaka zikiwasajili raia kupigana kwa ajili ya kulinda mji wao. Waziri wa mambo ya kigeni wa DRC ameiambia BBC kwamba taifa lake limekaliwa kinyume na sheria na jeshi la Rwanda pamoja na kundi la waasi la M23. Waziri huyo Therese Kayikwamba pia ametoa wito wa kukatwa kwa misaada na vikwazo vya kimataifa dhidi ya Rwanda. Serikali ya Rwanda hata hivyo imekanusha madai hayo ikisema kwamba M23 sio raia wa Rwanda na kwamba taifa hilo linalinda tu mipaka yake. Kwingineko, jeshi la Uganda limesema kuwa litaimarisha ulinzi wake katika mji wa Beni mashariki mwa DRC ili kuzuia makundi yenye silaha kujinufaisha kutokana na mgogoro huo. Huko Goma, ikiwa chini ya M23, mapigano yamesitishwa kwa sasa, huku hali ya kawaida barabarani ikirejea. Shirika la chakula duniani WFP hata hivyo limeonya kwamba chakula na maji ni kidogo sana mjini humo, hasa kwa watu waliolazimika kuhama makazi yao. Wakazi wanasema kwamba wana hofu kubwa. Na kwa mara ya kwanza tuna picha za kipekee katika hospitali moja mjini Goma. Victor Kenani anatuarifu zaidi kuhusu jinsi hali ilivyo.
Hii ni moja ya hospitali chache zilizoko Goma, mkoani Kivu Kaskazini, inayoendelea kutoa huduma za matibabu licha ya vita vinavyoendelea. Wengi wa wagonjwa hapa wana majeraha mabaya ya risasi kutokana na mapigano kati ya jeshi la Kongo na washirika wake dhidi ya waasi wa M23. Mwanamke huyu alishambuliwa kwa risasi akiwa nyumbani kwake.
Ilumia mkono, mwili yangu mungali lisasi moya yenye lingiliaka mroho yatoka. Walisema haiwezi toka, tu hawezi weza itosha, iko mkifua.
Na si yeye tu, mwanaume huyu kwa jina Nathaniel anasema alishambuliwa wakiwa na wenzake kwenye makazi yao.
Tulikuwa tumeketi watu wanne tukiangalia jinsi vita vilivyoendelea. Kulikuwa na milio ya risasi, mabomu yalipita juu yetu. Ghafla bomu lilipuka kwa jirani, sote tukapigwa na marisao. Ilinipiga kwenye mkono, ikanivunja mfupa wangu wa mkono. Mzee mwenye umri wa miaka 65 alijeruhiwa tumboni, kijana mwingine naye usoni na mwingine kwenye fuvu la kichwa.
Hospitali hii imepokea majeruhi 560 na maiti 27 hadi sasa, na watu wengine wengi zaidi wanazidi kuletwa. Vitanda vya wagonjwa vimejaa. Hata hivyo, hospitali hii licha ya kuendelea kufanya kazi haijasazwa na mapigano. Wauguzi hapa wanasema hospitali yenyewe imelengwa kwa risasi na kuwalazimu kuwahamisha wagonjwa.
Viongozi wa
Tulipovamiwa kwa risasi juzi, timu ya wauguzi wa watoto walikuja kututahadharisha kuwa risasi zilikuwa zimepiga kwenye wodi iliyokuwa na watoto njiti. Tuliamua siku hiyo kuwahamisha licha ya wasiwasi wa maambukizi.
Umoja wa Mataifa unaonya kuwa vituo vya matibabu jijini Goma na jiji la pili la Bukavu lililoko kusini vimezidiwa, huku zaidi ya majeruhi 2,000 wakiripotiwa tangu mwanzoni mwa mwezi Januari, wengi wao kutokana na majeraha ya risasi. Hospitali hazina vifaa vya kutosha vya matibabu, mafuta na wafanyikazi wa kudhibiti ongezeko la wagonjwa.
Viongozi wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika.
Zaidi ya hayo, mamlaka hizo za afya zinaonya juu ya kuongezeka kwa hatari ya milipuko ya magonjwa ikiwa ni pamoja na kipindupindu, surua na mpox kutokana na watu wengi kuhama makazi yao, vyanzo vya maji visivyo salama na ukosefu wa usafi wa mazingira. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Sasa mji wa Goma nchini DRC unapakana na mji wa Gisenyi katika upande wa Rwanda. Mwandishi wa BBC Robert Kiptoo yupo Gisenyi na ametutumia taarifa hii ya jinsi hali ilivyo upande huo.
Wale wamepiga foleni pale ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaojaribu kuingia Rwanda, na wanapofika wanaingia kwenye chumba hiki ambapo wanafanyia ukaguzi. Kisha hatua ya pili wanakuja hapa, maafisa wa polisi wanaweza kuwachunguza kabla ya kuwaruhusu kwenda katika chumba cha kuwapa idhini ya kuingia taifa la Rwanda. Idadi ya watu wanaoingia hapa nchini Rwanda inaendelea kuongezeka, huku wengi wakiwa na wasiwasi kuwa huenda hali kule mjini Goma ikawa mbaya kwa hofu ya mashambulizi kutoka kwa jeshi la serikali ya Kongo FARDC.
Na mimi naogopa, nasikia kwangu boga sana kubakia na hapo, nasikia boga sana. Ndio mimi ndekala Uvira, ndio bwana alikufa, limpataka ikampata masikio. Na ndio akatoka damu mingi sana. Nasema ile lazima sasa kwa ya mingi, hakuna mwaye tukamate gari juu tuende hospitali. Damu kampita mingi sana. Na ndio akakufa kufa mnyumba.
Kule chini ni eneo ambalo watu wanaingia, lakini kwa sasa idadi ya watu wanaoingia katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mji wa Goma, ni ndogo sana.
Sasa katika mjadala wetu wa wiki tunaangazia hali mashariki mwa DRC, na ili kujadili chanzo cha mzozo huo na suluhu, hapa katika studio naungana na Dr. Nicodemus Minde pamoja na Miriam Ogutu ambao ni wataalamu wa masuala ya diplomasia na usalama katika ukanda wa Afrika. Nianze na wewe Nicodemus Minde. Mkutano wa SADC umefanyika leo. Je, unahisi kwamba mkutano huu unaweza ukawa na matumaini ama ukaandaa majibu?
Bila shaka nadhani ni ishara kuonyesha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya Afrika kwa ujumla wanachukulia suala hili kwa umakini, na nadhani kukutana kwa viongozi hawa katika mkutano huu ni ishara kwamba wako tayari katika kutaka kusuluhisha mzozo huu unaoendelea.
Bila shaka. Miriam, kwa upande wako tatizo limekuwa wapi? Maanake si mara ya kwanza mikutano hii kufanyika, lakini bado watu hawajakubaliana.
I think tatizo liko kwenye kuna a lot of players in this conflict. Sasa inakuwa ni shida, si kama tuseme, unajua ukicompare na conflict kama tuseme Kenya na Al-Shabaab, assuming tunajua adui ni mmoja, lakini kule DRC kuna a lot of interest ambao wanahusiana na this conflict. Sasa inafanya inakuwa very complicated na kupata suluhu inakuwa shida.
Na wakati hayo yote yakiendelea, Dr. Minde, Afrika Kusini imepoteza wanajeshi wake wengi katika mapambano haya, na wao ndio wako katika kikao hiki cha SADC, na wao ndio walikuwa wanaongoza lile jeshi la SADC. Je, unahisi kwamba baada ya yale majibishano makali kati ya Rais wa Rwanda na Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini, kunaweza kweli kukawa na hali au nia ya kutaka kupata suluhu?
Bila shaka nadhani kutakuwa mazungumzo yaliyofanyika leo pamoja na huu mkutano ni ishara kama nilivyosema ya kutaka kuleta na kuzungumza na kuleta majadiliano pamoja na mazungumzo kati ya hizi nchi ambazo zimekuwa zikilumbana. Lakini tukumbuke kwamba kulikuwa kuna majadiliano mawaziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini pamoja na mwenzake wa Rwanda katika hali ya kutaka kupunguza yale makali ya maneno ambayo yalikuwa yametajwa hapo awali. Lakini nadhani ni muhimu kwamba mkutano huu pamoja na vikosi ambavyo viko pale mashariki mwa Kongo ni muhimu waweze kwenda kuleta majadiliano na kuleta amani na suluhu ya kudumu.
Kwa mtizamo wako Miriam, unahisi kwamba suluhu la kijeshi huenda likawa ndilo linalohitajiwa, kwamba kuwe na kikosi ambacho kinaweza kuingia kule na nguvu?
Mahali hii vita imefika ama huu mzozo, I think hiyo kijeshi, military solution could perhaps be italeta suluhu, maanake tumeona kama MONUSCO imekuwa Congo kwa zaidi ya miaka 10, na because of mandate yao hawawezi kutimiza their mandate very well because they are not allowed, hawakubaliwi kutumia nguvu. Sasa wako pale 16,000, MONUSCO 16,000 troops, na look at Congo, miaka zaidi 10 solution haipatikani. Kwa hivyo naamini to some extent ili ku make sure that the citizens are safe, perhaps that could be a solution.
Wakati haya yote yakiendelea, MONUSCO wenyewe wanajitayarisha kuondoka Minde, na wengi wanasema kile kikosi cha SADC ni kama pia huenda kikawa kimelemewa. Nini kingine kifanyike?
Sidhani ni hatua nzuri. MONUSCO tukukumbuke kwamba katika ratiba ya Baraza la Umoja wa Usalama la Umoja wa Kitaifa ilikuwa ni katika hatua za mwisho kutaka kuondoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kikosi cha SAMIDRC ambacho kinawalinda kutoka SADC ni muhimu waendelee kubaki licha kwamba kumekuwa na mijadala kwamba watoke ama wabaki. Nadhani suluhisho sio tu la kijeshi, nadhani suluhisho ni mazungumzo na kuwaleta viongozi ambao wanalumbana katika meza ya majadiliano. Nadhani hiyo ndio itakuwa njia mojawapo ya kutaka kupunguza makali ya mzozo unaoendelea mpaka sasa hivi.
Asante sana Dr. Nicodemus Minde, asante Miriam Ogutu kwa tathmini hiyo ya kina. Niwashukuru sana kwa muda wenu.